Kura zilizopigwa ni 44, hakuna kura iliyoharibika. Kura safi ni 44 na matokeo ni kama ifuatavyo.
Ni katika uchaguzi wa jumuiya ya wazazi katika kata ya Mbagala Kuu ambapo uchaguzi huo umefanyika katika ukumbi wa Ashoki. Uchaguzi huo uliofanyika Julai 28 mwaka huu 2022 ili kuwapata viongozi wa jumuiya ya wazazi, wawakilishi wa baraza pamoja na makatibu katika kata ya Mbagala Kuu. Mara baada ya uchaguzi huo, nimezungumza na baadhi ya wagombea wa nafasi mbalimbali walioshinda katika uchaguzi huo.
Nimeshinda uchaguzi uliofanyika leo tarehe 28 mwezi wa 7 2022. Nimeahidi kuitumikia jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi, kusimamia shughuli zote nitazotumwa ngazi ya wilaya, mkoa, taifa na kusimamia chaguzi zote za serikali za mtaa. Nitapokea maelekezo yote kutoka chama na serikali wakati nikiwa katibu kata wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo hii jumuiya itakaa sawa kutokana na watu waliorudi katika uchaguzi huu, kinyang'anyiro hichi wamerudi watu makini. Kwa hiyo wale waliotetea nafasi zao walionekana wako makini, na hao waliorudi ni watu ambao wako makini. Kwa hiyo tutashirikiana nao katika kuendeleza gurudumu hili, na zaidi hasa kilichonifanya mpaka niingie kwenye kinyang'anyiro hichi mimi ni kuhusiana na masuala ya watoto mashuleni. Kuna baadhi ya mashule vyoo ni vichafu, usimamizi wa shule unakuwa haueleweki. Alafu wao walimu wenyewe kazi yao ni kufundisha na kuondoka, wengine hawajali wale ambao hawako nao karibu, kwa sababu madarasa sasa hivi mengi unakuta darasa moja wako watoto mpaka 130, 140, mwalimu anakuwa ni mmoja. Sasa mwalimu anakuwa anashindwa kuwa makini kutokana na usimamizi unakuwa sio mzuri sana, japo wanafanya kazi kiserikali, lakini usimamizi unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo mimi kilichoguswa, nimeguswa na hili swala la mashuleni, mazingira ya usafi, vyoo vichafu. Kwa hiyo mimi nikaona nibebe hii fomu na kugombea hii nafasi, na nikaomba ridhaa kutokana na jinsi ambavyo nilivyotembelea baadhi ya mashule nikaona madudu yaliyopo mle.
Uchaguzi unakuja 2024. Uchaguzi unakuja 2025. Na waombeni makundi kundi yote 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 tuyafute kuanzia hii tunavyokwenda na uchaguzi wetu, tunavyozimaliza chaguzi. Tulikuwa kwenye serikali ya mashina ya mabalozi, niseme mabalozi labda watu wengine waelewe, tumeshapitisha na mimi mmojawapo ni balozi wa shina langu namba 2, nimetumikia miaka 10 na sasa nimeingia tena miaka iwe 15. Napenda sana chama, ila tu mimi nilichokuwa nakiomba kwa sasa hivi kwa kweli tupiganiane sana hawa watoto wa shule za misingi. Shule za misingi hizi kweli zipo na wanasomesha. Mbona hii na jambo la mitihani imezidi sana? Watoto wakianza Jumatatu ni 200, 200, buku, buku jelo. Yani haieleweki. Sasa wale wazazi wanalaumu sana na wanalalamika sana kiasi kwamba mpaka wanailaumu serikali. Kwani kuna jambo gani ambalo linasababisha hivyo? Walimu sawa, kweli mitihani ipo, afundishe kwanza, hata kama ni wiki. Wiki ya mwisho ile Ijumaa afanye mtihani, tunajua tu ni mtihani wa siku moja wa Ijumaa, basi unapita. Kuliko kuanzia Jumatatu mtihani 200, mtihani 200, mtihani 200, mtihani buku, mtihani 500. Hivyo kweli tutafika? Hali ngumu ya sasa hivi tuliyokuwa nayo hii hali ngumu ya uchumi, hatuonee huruma mama, watuonee huruma serikali.
Lakini kutokana na uchaguzi umetendewa haki, watu tunashukuru, walioshinda wameshinda na ambao hatujashinda tutakuwa pamoja nao katika uchaguzi huu ambao uliofanyika kwa uhakika, kwa ufasaha, hauna upingamizi, hauna ubabaifu. Kwa tunachoomba kwa viongozi wetu wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, utusikilize na utuone sisi wamama wenzio huku wa Mbagala Kuu. Tupo katika kupambania CCM chama chetu, wanafunzi wetu, watoto wetu wale tu ambao sisi kama wazazi tunaowalea. Tunaomba uwasaidie wanafunzi wetu wa shule ya msingi. Hatuna shule ya msingi karibu, watu wanatoka Vikunai mpaka Mbagala Kuu.
Watoto wadogo, wakati mwingine mvua zikinyesha maji yanajaa, kwa hiyo wanazunguka, inabidi watoke mgeni nani mpaka Mbagala Kuu. Tunaomba tupatiwe shule ya msingi ya watoto wadogo. Kama wazazi, roho inatuuma, tunaumia, lakini hatuna jinsi. Tushalipeleka mara nyingi na tushalizungumzia, lakini hatujapata majibu.
Ndugu zangu, wanabaraza wenzangu, viongozi wenzangu, kazi tuliyopewa ni nzito sana. Jumuiya ya wazazi kuiongoza ni ngumu. Tusipige makofi hapa tukasherehekea, hii jumuiya ni ngumu, ni mzigo. Kwa hiyo tunaomba jamani, ndugu zangu, tushirikiane. Tunapoitana kwenye vikao basi tujitokeze, tunapoitana kwenye shughuli mbalimbali zinazohusu chama na jumuiya basi tujitokeze kwa wingi, kwa sababu tuna kazi kubwa sana mbele. Kazi ya wenyeviti wa serikali za mtaa sio lele mama kama Magufuli alivyotoka. Huyu mama anataka haki itendeke. Magufuli alikibeba chama kwa alivyojua yeye, na mama huyu anataka haki itendeke, tutende haki. Mama Samia anataka tutende haki. Vyama vingi vitaingia vingi sana. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tunatakiwa tushirikiane, tuunge mkono Mama Samia tupate ushindi katika kata zetu, majimbo, hadi taifa. Kwa hiyo tusipige makofi kwa ushindi tuliopata. Tuna kazi kubwa sana ya kuwalea watoto wa jumuiya ya vijana, kuwalea jumuiya ya UWT pia ni watoto wetu. Kwa hiyo sisi wazazi tuhakikishe tunawalea vizuri watoto hao.
Uchaguzi umekwisha. Viongozi mfanye kazi kwa bidii, mtakayoagizwa na serikali myatekeleze, mtakayoagizwa na Chama cha Mapinduzi myatende, ili tujenge taifa letu imara. Mtazamaji, kumbuka siku ya tarehe 23 ya mwezi Agasti ni siku ya sensa ya watu na makazi. Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Tafadhali jitokeze kuhesabiwa ili serikali inapopanga mipango ya bajeti kwa wananchi ijue tuko wangapi na mahitaji yetu ni yapi. Jitokeze kuhesabiwa ili tujenge taifa letu imara. Kutoka katika kata ya Mbagala Kuu, manispaa ya Temeke, jijini Dar es Salaam, mimi ni Michael Erasto.